Mtazamaji wa TBC1, niko Elite Bookstore. Hapa ni tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nitakutana na mmoja wa waanzilishi wa Elite Bookstore, lakini pia ni meneja wa tawi hili la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tutafahamu mengi kutoka kwake, ilikuwaje kuwaje basi wakaanzisha tawi hili, lakini matawi mengine kwa ujumla, na wanalenga nini basi katika kukuletea hamasa, kukuletea maarifa kutokana na vitabu. Langu jina ni Maureen Minanago, endelea kubaki hapo ili ufahamu mengi yaliyoandaliwa kwa ajili yako siku hii ya leo. Mtazamaji wa Kurasa Darasa, niko na meneja wa Elite Bookstore, yeye anaitwa Anita Masika. Karibu sana katika Kurasa Darasa.
Asante.
Wewe ni meneja, tambua pia wewe ni mmoja wa waanzilishi wa Elite Bookstore. Ilikuwaje kuwaje? Tupe historia kwa ufupi katika waanzilishi wa Elite.
Elite Bookstore imeanza mwaka 2015 na imetokana na kampuni nyingine ambayo ilikuwa kampuni yetu ya uchapishaji wa vitabu. Na kampuni yetu ya uchapishaji wa vitabu ilikuwa ina supply vitabu Tanzania, lakini ilikuwa ina supply katika wholesale. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kuna uhitaji katika watu binafsi, taasisi mbalimbali zikawa zinasema tunahitaji vitabu tofauti, tunahitaji kitabu kimoja kimoja. Na pia kama mwaka huo kulikuwa kuna bado trend ya vitabu ilikuwa haijashika sana. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri kubadilisha supply yetu kutoka supply ya vitabu vya wholesale na kwa vitabu vya retail, ili tuweze kukutana na watu binafsi na taasisi binafsi. Kwa hiyo tukaanza mwaka 2015 mpaka sasa, na tulianza na branch moja ambayo ilikuwa pale Mbezi Beach, ambayo ndo makao makuu yetu. Baada ya hapo tuka extend kwenye sehemu tofauti tofauti ndani ya mji wa Dar es Salaam.
Umesema kwamba mlikuwa mmeanza na kusambaza vitabu kutoka katika jumla kuja katika rejareja.
Ndio.
Na ilikuwaje sasa mpaka ikawa sasa ni Elite Bookstore?
Kampuni yetu ya kusambaza vitabu vya jumla ilikuwa inakutana na watu tofauti. Sasa baada ya kuona kwamba tunakutana na watu tofauti wenye uhitaji, tukasema lazima tufungue duka la kuuza rejareja. Ndio tukasema tutalihitaji hili duka ambalo litakuwa la kuuza rejareja. Tukaamua kuliita Elite Bookstore, maana kwamba ni duka la watu wenye kufuata maarifa. Kwa sababu mtu ambaye ni elite ni mtu ambaye ni mwenye maarifa, mwenye kuelewa. Kwa hiyo tukasema kwamba tufanye njia kuwavutia watu waje wapate vitabu pale ambapo wangefikiria kwamba hichi kitabu siwezi kukipata nchini Tanzania. Anajua kabisa nikienda pale Elite nitakipata kitabu.
Kwa hiyo mnauza vitabu vya aina mbalimbali, tuseme karibu vyote mnavyo.
Katika mgawanyiko wa vitabu tumeangalia, tunagusa kila mtu anayependa kusoma na asiyependa kusoma vile vile. Kuna vitabu ambavyo ukivinunua watu wanasema hichi kitabu ni cha msomi tu. Unanunua kitabu cha medicine, cha literature, cha economics. Mtu anasema hivi vitabu vya wasomi. Lakini tukaamua kuweka sasa vitabu vya genre nyingine ambayo sasa ni vya watoto. Mtu akitaka kusoma kitabu cha kumsaidia kujikuza kimaarifa, kujikuza katika biashara, tukasema tuweke vitabu vya watu ambao wanataka kujikuza. Tuweke vitabu vya story, watu wanaopenda kusoma hadithi. Au hata mtu mwingine unakuta anasema mimi hata sipendi kusoma hadithi. Tunapata watu ambao wanasema mimi hata sio mpenzi wa kusoma, hivi nitaanzaje kusoma? Unamtafutia kitabu ambacho unasema hichi ukifungua peji ya kwanza, ya pili, ya tatu, hasa utasema kwamba mimi nataka kusoma. Kwa hiyo tukaendeshwa na hilo kwamba tunataka kumpa mtu kitabu anayetaka kusoma na asiyetaka kusoma vile vile.
Lengo linabaki pale pale kwamba wote ni elite.
Wote ni elite.
Ambaye ana uwezo huo na asiye na uwezo huo, lengo ni lile lile.
Lengo ni lile.
Mtazamaji, tunakumbushwa kusoma, tunakumbushwa Kupenda kutafuta maarifa, kwa sababu ni kwa kupitia kusoma pia unaweza ukawa na uwezo mkubwa wa utambuzi na mambo kadha wa kadha. Anita, wewe ni meneja ambaye umejikita katika upande mzima wa vitabu. Kwa nini vitabu na sio vitu vingine? Kwa nini usiwe meneja wa kampuni nyingine?
Naweza nikasema historia yangu kidogo tu. Mimi kuanzia na kuwa nilikuwa ni mpenzi wa vitabu. Na kwa bahati nzuri nikafanikiwa kukutana na watu ambao wanataka hivyo hivyo kuendeleza maarifa. Na nilipokutana na watu wenye passion sawa na mimi, nikaona ni kitu kizuri kuliko kutokufanya kitu ambacho sina mwamko nacho, sina upendo nacho. Ndio sababu ya mimi kusema kwamba isiwe biashara nyingine, iwe biashara ya vitabu. Lakini hiyo nimesema kama mimi. Lakini sisi moto yetu sisi kama Elite Bookstore, moto yetu ni kusambaza maarifa. Kwa hiyo katika hilo kusema kwamba tunasambaza maarifa, tumeamua kuifanya hii sio kama biashara, tumeifanya kama elimu. Tuwe duka la kutoa elimu kwa watu ambao wanahitaji na wasiohitaji. Na wengi wanafanya, unasema kwamba mimi nauza vitabu kwa ajili ya yani kupata tu faida. Kwa hiyo ataeka kitabu kwenye duka lake, kile kitabu ambacho kimeuliziwa na kinauzika. Lakini sisi tukaamua kwamba sio lazima kitabu kiuzike siku hiyo wala mwezi huo wala mwaka huo. Ni kujenga ile profile ya kwamba ukihitaji kitu utapata, ukihitaji kitabu utapata. Ndo maana nasema kwamba sio kama biashara, tumeamua kuifanya kama wito wa kusema kwamba tunasambaza maarifa na tutatafuta njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba hayo maarifa tunayasambaza.
Sasa na wanasema kwamba watoto, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, na watoto wengi wamekuwa wakijengewa utamaduni wa kupenda kusoma, na ndio maana pia wanakuwa wakiwa na mahaba hayo.
Ndio.
Wewe umesema umekuwa ukipenda kusoma toka zamani, ni kwa sababu labda wazazi wako wamekushinikiza katika kusoma ama ni wewe tu labda kutokana na shule, ilikuwaje?
Mimi nimeanza boarding school nikiwa mdogo. Na kwenye shule niliyosoma ilikuwa ina library. Na kwangu mimi library ilikuwa sehemu kama ya kutoka, yani kimbilio langu.
Kimbilio.
Kwa hiyo nikawa nikienda library nitachagua kitabu chochote ninachokiona nitasoma. Nikisoma nitasafirishwa kwenye ulimwengu ule wa kitabu. Kwa hiyo nikiwa nasafirishwa kwenye ulimwengu ule wa kitabu, ilikuwa inaendelea kujenga interest yangu kujua hii story itaishia wapi. Na ndo hapo nilipoanza kuwa passionate about books.
Kwa hiyo ulikuwa unatumia muda wako kuliko kuwaza nyumbani, unaenda kwenye vitabu.
Kuliko kuwaza nyumbani, kuliko kuwaza kwenda kucheza, mimi niliconcentrate sana na vitabu. Ilikuwa tu ni kwamba ilikuwa ni sehemu yangu ya kupata faraja. Na nimefanya hivyo kwa mwanangu pia, kwamba anapofika nyumbani lazima asome kitabu kimoja au viwili, ili na yeye mwenyewe ajijengee na yeye akuwe na culture hiyo ya kusoma.
Sawa sawa.
Ndio.
Labda kwa yale ambayo umeweza kujifunza kutokana na vitabu, ni kitu gani ambacho kimekufaidisha kutokana na vitabu?
Kwanza ni vitu vingi sana. Maisha yangu na mwelekeo wa maisha yangu ni kwa sababu ya kusoma. Na uongeaji, uonekanaji, utendaji kazi, zote ni kwa sababu ya kusoma, kwamba hivi ndo jinsi ya kukaa, hivi ndo jinsi ya kuishi na watu, hivi ndo jinsi ya kuongea na mtu. Kwa kweli vitabu vimenijenga.
mimi kama mimi, na vimejenga jinsi ambavyo napokea changamoto zote zilizokuwa katika maisha. Ni kwa sababu nilisoma kitu, nasema nilisoma mahali, nilisoma kitabu kikanifundisha hivi, kwa hiyo najua jinsi ya kupambana na changamoto hii.
Vimebadilisha fikra zako.
Vimebadilisha fikra zangu sana sana sana.
Sawa, labda turudi kwenye Elite. Wewe pamoja na wenzako wakati mnaanzisha, changamoto zilikuwa ni zipi? Na kwa kipindi hicho kulikuwa kuna wasomaji wengi ama walikuwa hivyo hivyo wanaenda na suasua, na sasa hivi unaona labda mabadiliko yapo kiasi gani?
Mwanzoni tulipojitokeza, watu tuligundua kwamba kulikuwa kuna uhitaji. Watu walikuwa wanahitaji vitabu, lakini walikuwa hawana pa kupata. Wengi walikuwa wananunua kwenye mitandao ya nje ya nchi, na walikuwa wanasema kwamba yani mpaka nitume kitabu kije sisi. Kwa hiyo ile tulivyoanza tu tukaanza kutafuta jinsi ya kuhakikisha kwamba hivyo vitabu ambavyo mtu anaagiza anaweza kuvipata hapa, na anavipata hapa kwa gharama ya Mtanzania. Kwa hiyo tunatokanaje na hiyo gharama kubwa kwa mteja? Ndo tukaona kwamba kuna uhitaji huo, ndo tukaleta sasa vitabu vya kuweza ku fulfill yale mahitaji ya watu. Kwa hiyo tuseme kwa mfano kama ni changamoto, hatuwezi kusema tulikuwa na changamoto kubwa. Kwa sababu tayari tulikuwa chini ya kampuni ambayo ilikuwa tayari na supply vitabu. Lakini sisi tulikuja kushibisha ile haja ya mteja, kwamba mteja anapohitaji kitabu kipatikane. Ndio.
Sawa. Na ni vitabu vya aina gani labda vinatoka kwa wingi ama wateja wenu wakuu ni kina nani hasa?
Unajua vitabu viko seasonal. Na kwa hiyo kuna wakati ambapo unaweza ukasema kwamba vitabu vya shule vinatoka zaidi, lakini kuna wakati ambapo unasema kwamba sasa hivi, kama sasa hivi naweza nikasema watu wameamka na vitabu vya motivation, inspiration. Wanatafuta kuwa inspired kufanya kitu, wanatafuta motivation ya kufanya biashara au ya kuweza kuongea na watu. Kwa hiyo trend hiyo imesogea sana, pamoja na vitabu vya watoto. Wazazi wengi, miaka inavyozidi kwenda, tunaona jinsi ambavyo wazazi wanataka kununua vitabu vya watoto. Yaani wanataka kununua storybooks. Akija anakuambia mimi nataka vitabu vya mtoto wangu aanze kusoma, ana miaka 5, ana miaka 4.
Kuna mwamko.
Yaani hawa, sijui niseme hii generation ya vijana ambao wamepata watoto wao sasa hivi, wengi wanasema kwamba wanataka kuwanunulia watoto wao ili wawajengee ile culture ya kusoma, ili na wao wenyewe waweze kuinteract na watu wengine duniani kwa jinsi ambavyo dunia inabadilika. Kwa hiyo kuna motivation, watoto, shule. Ndio.
Na vipi kuhusiana na teknolojia? Maana nayo inaenda inakuwa kila kukicha. Labda mnauza kiasi gani kwenye mitandao tofauti na nakala ngumu?
Sawa. Sasa sisi ni mjumuiko wa makampuni. Kwa hiyo sisi tuna kampuni inaitwa Lantern eBooks. Ni hapa hapa nchini, ni mwanzilishi ni sisi sisi. Kwa hiyo tumejaribu kuweka vitabu vya Kiswahili na vitabu vya storybook ambazo kama How to Win Friends and Influence People. Vitabu kama hivyo tumeviweka kwenye Lantern ili kukuza lugha yetu ya Kiswahili. Kwamba vitabu vya Kiswahili mtu asiseme kwamba lazima aje akinunulie Tanzania, anaweza akakisoma mtandaoni. Kwa hiyo kwenye hiyo section tumeweza kuingia kwenye mtandao. Lakini kwa wateja, hatupati wateja wengi ambao wanasema wanataka kitabu laini, anataka soft copy, au anasema anataka kitabu kwenye mtandao. Wengi wanataka vitabu vya kusoma vigumu. Kwa wale ambao wanataka vitabu laini, ndo wengi ni unakuta ni watu ambao ni wa nje ya nchi. Anasema anatafuta vitabu vya Kiswahili, anavipata wapi? Tunamwambia nenda kwenye mtandao wetu, unaweza ukapata ukanunua vitabu unavyotaka katika mtandao ukasoma, au ukarent kitabu ukasoma alafu Kikarudi tena kwenye mtandao.
Kwa hiyo inaweza ikawa labda kwa wale ambao wako upatikanaji wao wa nakala ngumu inakuwa kidogo ni mgumu, wanapata nakala laini.
Wanapata nakala laini.
Lakini vipi kuhusiana na wale ambao labda mimi niko hapa hapa nchini na vitabu ninaweza nikavipata katika nakala ngumu, lakini bado natafuta nakala laini. Unamwambiaje mtu huyu, labda kuna faida gani za kuwa na nakala ngumu?
Ni preference ya mtu. Wengine wana prefer kusoma nakala laini zaidi ya nakala ngumu. Nakala ngumu ina faida kidogo kwenye uhifadhi, kwamba kitabu chako utakaa nacho miaka 5, miaka 10, miaka 20. Nakala laini kuna changamoto kwanza kwenye kusoma kwenye screen. Watu wengi wanaokuja hapa, wengine wanakuambia kwamba mimi siwezi kusoma nakala laini, kwanza inaniumiza macho, kwamba napata changamoto kwenye kusoma. Mwingine anakuambia nakala laini inapotea kirahisi, labda simu ikipotea inamaanisha inabidi utafute tena watu, uanze kuomba watu wafanye transfer hicho kitabu. Kwa hiyo kuna faida kuwa na nakala ngumu. Kwanza unaweza ku-highlight, unaweza kusema kwamba utarudia siku nyingine, unaweza kusema kwamba hichi kitabu nitakihifadhi, nitampa mwanangu na mjukuu wangu, atakisoma kama nakala ambayo mimi nilisomaga zamani, nika pinpoint ninachotaka kusema. Hizo naweza nikasema ndo faida chache ambazo unaweza ukapata, lakini kitabu ni kitabu.
Sawa sawa.
Ndio.
Mtazamaji, kuna faida ya kuwa na nakala ngumu kwa sababu nyingi tu. Sawa, labda katika Elite Bookstore yenu hii ya hapa chuoni, naona kuna mpangilio wa vitabu katika sehemu, tuseme maeneo tofauti tofauti. Kuna vitabu vya fiction vya watoto, vya shule. Kwa nini mmepanga kama mlivyopanga?
Kwanza ni kumrahisishia mteja anapofika. Wateja wetu hata hapa chuo wakija, ni anakuambia specifically kwamba nataka vitabu vya medicine. Kama kungekuwa kitabu cha medicine kimekaa kimechanganyika na kitabu cha Kiswahili, kungekuwa na changamoto. Upangiliaji unaleta muonekano mzuri wa sehemu, lakini pia upangiliaji unakusaidia kujua ni nini ambacho unacho, ni nini ambacho hatuna.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunazunguka, tunajaribu ku set up kila sehemu kuona kwamba mtu akija asipate changamoto yoyote katika kutafuta bidhaa anayotaka. Anaenda moja kwa moja anapata, na inakuwa rahisi kwetu na rahisi kwao.
Sawa, labda kwa wale wateja ambao wanakuja wanahitaji kitabu cha aina fulani lakini hawajakipata hapa ama hawaelewi wanataka nini, ila najua tu mimi nataka kusoma kitabu fulani. Huwa kuna sessions za ushauri labda huwa mnawapatia ama inakuwaje?
Wengi kwenye timu yetu ni watu ambao wamesoma pia, na tunawa encourage wakiwa hapa, tunawatia moyo wasome. Kwa hiyo pale mteja anapofika anasema kwamba anahitaji kitabu, moja kwa moja unampeleka kwenye kitabu kama hatuna kinachoelekea na hicho kitabu. Hata mtu ambaye hajasoma, mtu ambaye hapendi kusoma, pale anapofika hapa anahitaji kitabu, timu yetu itamu-encourage, itampeleka kwenye sehemu ambayo yeye mwenyewe atasema kwamba aha, labda niondoke na hichi nione nitapata nini. Kwa hiyo vitabu sio vyote ambavyo tunavyo, lakini pale ambapo mteja anakosa, anajua kabisa kwamba atakipata, tutamfanyia ordering.
Lakini pamoja na hayo, ikitokea kwamba kuna mtu ambaye anahitaji labda kupata maelezo zaidi kuhusiana na kitabu fulani, zile book clubs, huwa mnafanya vitu kama hivyo pia?
Okay. Kufanya maarifa yaendelee sio kwa kusema utakaa pale dukani utauza kitabu. Kwa hiyo tulikutana na viongozi wa book clubs tofauti na tuna attend wakiwa wanakutana na timu zao. Katika recommendation ya vitabu tutakutana na viongozi, tuna recommend vitabu ambavyo tunaona na sisi kwamba vinafaa wao kusoma, na tunawa encourage wao waendelee kusoma Na tunatoa discount kwa book clubs. Kwa hiyo sisi utaratibu wetu ni kuencourage book clubs, watu wajitengenezee book clubs. Na wakishajitengenezea book clubs, wakija kwetu sisi kuna discount ya book club member. Kwa mfano, wanahakiki vitabu mara moja kwa mwezi. Wakiwa wanafanya ule uhakiki, wakiwa wanachagua kitabu cha kusoma na kitabu kinapatikana Elite Bookstore, sisi kwa wale memba ambao wako ndani ya kile kikundi tutawapa asilimia kidogo punguzo, kwamba watapata kile kitabu kwa punguzo la bei.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba huduma hiyo inapatikana lakini kwa wale ambao tayari wana makundi yao, sio kwamba nyinyi mnayo.
Ndio. Hapana.
Na wanapokuwa na makundi yao wakawatumia nyinyi, ni kwamba wanatumia vitabu vyenu lakini katika gharama ya nafuu kidogo.
Ndio.
Sawa, lakini pia tukirudi hapo hapo kwa upande wa wanafunzi, ningependa kufahamu wao wana mchango kiasi gani, ni wanahudhuria kwa kiasi gani wao kama wanafunzi?
Naweza nikasema sio kwa kiwango kikubwa, na nitasema kwamba ni kwa sababu ya nahisi makuzi ya wanafunzi wengi kuanzia shuleni au katika walipotoka. Wengi hawana culture ya kusoma. Hata mimi wakati nasoma hapa chuo tulikuwa tunatumia videsa na sio vitabu. Kwa hiyo sisi kama sisi tunawa encourage kwa sababu kuna discount ya mwanafunzi hapa, ili ku encourage wanafunzi kusoma. Lakini mwitikio bado tunaendelea kupambana ili kukuza huo mwitikio wa wanafunzi.
Sawa, labda ni nini ushauri wako kwa wale ambao hawapendi kusoma? Kwa sababu lengo kubwa ni wote kuwa elite. Sasa wale ambao labda hawana utamaduni na pengine mnawaelekeza kwa namna tofauti, lakini bado wanasuasua, nini unamwambia mtu huyo?
Vitabu ni maarifa. Kusoma ni kujiongezea ujuzi. Whether ni ujuzi mdogo au mkubwa, au unasema ujuzi wa kusema kwamba leo nafungua kampuni kubwa, au kuchukua ile step moja kusogea kutoka ulipo kwenda mbele, ni kwa kusoma. Kwa hiyo kuna msemo ambao unasema kwamba asiyesoma kabisa ni sawa na mtu ambaye hajui kuandika au hana elimu. Kwa hiyo usiposoma ni wewe mwenyewe unajiweka sawa na mtu ambaye hajaenda hata shuleni. Kusoma kuna kuongezea maarifa katika kile kidogo tu, kidogo cha kusogea kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kuna kitabu unakijua kinaitwa Atomic Habits. Ni atom ni kisehemu kidogo sana cha ulimwengu. Na anasema kwamba sehemu ndogo tu ukisogea kidogo kidogo unaweza ukaona mabadiliko. Lakini usipochukua nafasi hiyo ya kusema kwamba naongeza na ngoja nichukue nafasi hii moja nisome kitabu, hautajua hayo mabadiliko, hutaweza kuyapata. Naweza nikasema kusoma ni maarifa, kusoma ni burudani. Hivyo ni vitu viwili ambavyo unaweza kuvipata bila kuingia katika majanga yoyote ya maisha. Sababu unaweza ukasema kwamba mimi naenda napata burudani nini na labda nafurahi na ruka ruka, mwisho ukaumia. Lakini ukisoma kitabu unatuliza akili, unatuliza moyo, pia unajiongezea maarifa, unajiletea burudani ukiwa umetulia. Kwa hiyo someni vitabu kuongeza maarifa na kupata burudani.
Swali la kizushi, unaandika?
Hapana, bado sijaandika. Bado sijaandika vitabu. Nina hakiki vitabu, lakini kuandika bado.
Sawa sawa. Mtazamaji, nafasi ni ya kwako. Unahitaji maarifa, unahitaji burudani, unahitaji kusoma. Asante kwa kuwepo nasi katika Kurasa Darasa. Naamini basi wakati mwingine Tunaweza tukajaribu kuwa elites na tukaleta elites wengine ili basi tusaidiane kupata hayo maarifa.
Asante sana, nashukuru.
Mtazamaji wa Kurasa Darasa, nahitimisha kipindi leo hii kutoka hapa Elite Bookstore, na tunahamasishwa kusoma kwa ajili ya kupata burudani, kupata maarifa, kupata vitu mbalimbali. Lakini nikuachie moto ya Elite Bookstore, wanasema soma vitabu, pata maarifa. Na mimi basi nakuachia mstari huo ili iweze kukuhamasisha kupata motisha. Soma vitabu, pata maarifa. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Maureen Minanago. Endelea kutazama vipindi vya hapa hapa TBC1.